Katika kipindi ambacho hisia za watu zinakuwa juu sana nchini Tanzania, ni kipindi ambacho kunakuwa na dabi kati ya The Young Africans pamoja na Simba Sports Club, ama Simba Sports Club na dhidi ya The Young Africans, kwa maana ya dabi ya Kariakoo. Ni kipindi ambacho hisia za watu zinakuwa juu sana, kwa sababu kila mmoja anakuwa anavutia upande wake, kila mmoja anakuwa na matarajio ya kwake, na kila mmoja anatamani timu yake iweze kushinda. Sasa weekend hii ilikuwa ni weekend yenye pressure kubwa sana nchini Tanzania kwa mashabiki tofauti tofauti wa Simba, wa Yanga na wengine wote wanaopenda soka. Na hii si Tanzania peke yake, Afrika Mashariki na Kati, watu walisafiri kutoka Kenya, wengine wakasafiri kutoka mataifa mengine ya Afrika Mashariki, lakini wengine kutoka hata nje ya bara la Afrika kuja kushuhudia mtanange ambao ulifanyika tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Ni dabi iliyokuwa bora kabisa, iliyokuwa na utofauti mkubwa. Nadhani hili linaweza kawa na ushahidi kwa mashabiki wengi sana wa mpira na wapenda burudani kwa ujumla. Sasa vitu vingi vilivyojitokeza, lakini ilikuwa ni mziki mzuri kabisa na mzito ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtanange ulipigwa mno na uliisha kwa suluhu ya 1-1, huku kila team ikiondoka na goli moja, na magoli yote mawili yalifungwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hakikuwa na magoli yoyote. Kila shabiki, kila mmoja alizungumza namna yake, lakini moja kati ya watu ambao walikuja kugusa hisia za watu na kusababisha kila mmoja akazungumza la kwake, zaidi ya comments 198 zikitukana matusi na kufanya mambo mengine ya ajabu, ni mara baada ya Juma Lokole kumshutumu Harmonize na mpenzi wake Kajala kwamba ndio walioitia mikosi timu yao ya Yanga kusababisha kushindwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba. Juma Lokole mapema alivalia jezi yake ya Young Africans akionyesha kabisa kwamba na yeye pia ni mwananchi kama ilivyokuwa kwa Harmonize ambaye amejitangaza muda mrefu kwamba yeye ni mwananchi. Sasa sambamba na hilo, Juma Lokole aliambatanisha na maandishi yanayosomeka hivi: tushazoea kuwafunga mapimbi wale, tatizo yule bwana na shangazi yake kuingia uwanjani na majanaba yao. Msiu akamalizia kwa msonyo hapo. Narudia, tushazoea kuwafunga mapimbi wale, kwa maana ya Simba Sports Club, tatizo ni yule bwana na shangazi yake kuingia uwanjani na majanaba yao. Hii ni moja kati ya kauli nzito kabisa ambayo ilitolewa, japo ni kauli ya kawaida kwa mashabiki pale ambapo wanashindwa kufanya vizuri ama timu yao inashindwa kufanya vizuri, lazima watafute ama wapate mtu wa kumlaumu. Kwa yeye Juma Lokole anasema Harmonize pamoja na Kajala ndio watu ambao waliitia nuksi Yanga kuingia uwanjani na majanaba yao. Of course ni kauli moja hivi ambayo ni rahisi kuitamka, lakini ni ngumu sana mtu akikubananisha umthibitishie ama umwekee uwazi wa namna gani ni kipi anachokimaanisha hasa kwa kuzungumza maneno hayo. Lakini kwa kuwa hawa tumeshafahamu kwamba ni watu ambao wana utofauti, Juma Lokole ana utofauti mkubwa sana na Harmonize na hajawahi kupendana na Harmonize, lakini pia walitofautiana na Kajala mara baada ya kurudi kwa Harmonize kwa sababu ni orodha ya watu ambao walikuwa wameshikilia kijiti cha Kajala kutokurudi kwa Harmonize. Lakini hii inaunganishwa zaidi nikikumbuka moja kati ya vitu ambavyo hata baadhi ya wachambuzi wengine, kwa mfano kaka yake Diamond Platnumz ambaye anaitwa kaka yake Diamond Platnumz ambaye pia na yeye aliweza kuzungumza kwamba ni kama klabu ya Yanga haikuheshimu kambi yao kuruhusu mtu mwingine kutoka huko kuingia na kutrain pamoja na timu. Na hii inamuhusu Harmonize moja kwa moja ambaye aliposti picha na alionyesha dhahiri kwamba aliitembelea Yanga mazoezini na alishiriki mazoezi pamoja na timu hiyo, huku Bernard Morrison pia naye akimpongeza kwa uwepo wake pale uwanjani na huku akimwambia asimkimbie katika lile zoezi lao ama kipimo chake cha kasi, maana alisema walikuwa wanafundishana ama wanafanya mazoezi ya kukimbia na stuff kama hizo. Kumbe kile kitendo pia kilizua sintofahamu kwa baadhi ya watu, huku akisema inawezekana ikawa ni chanzo ama ni sababu ya wao kushindwa kumfunga Simba kwa sababu msanii huyo alihudhuria katika Alihudhuria katika kambi ya timu hiyo ya Yanga, kitu kilichosababisha, kitu kilichochangia wao kushindwa kupata matokeo siku hiyo. Jambo ambalo limenishangaza ni matusi yaliyomiminika katika page ya Juma Lokole. Ni kweli tumezoea mashabiki wanataniana, wanatukanana, lakini safari hii Juma Lokole anaweza kawa anajuta kumgusia Harmonize. Lakini pia yawezekana lisiwe ni ajabu sana, kwa sababu alishazoea maneno kama haya na ametukanwa mara nyingi sana, lakini bado hajaacha kusimamia msimamo wake wa kumsema Harmonize, wa kumsema Kajala pamoja na Konde Gang kwa ujumla. Yeye amezidi kusimamia msimamo wake kwamba hawezi akaacha kuwazungumzia na anawachana ukweli kile kinachoendelea. Lakini cha ajabu, Konde Gang FC wamemporomoshea matusi mazito sana kwamba kama ni laana, kila mmoja ana laana na yeye mwenyewe ana laana vile vile, na matusi mengine mazito tu ambayo naomba uniruhusu nisiyasome kwa mujibu wa sheria na taratibu za habari nchini Tanzania, kwa sababu kwa wapenda udaku bwana na mambo ya gossips nadhani wanaweza kapita kwenye peji ya Juma Lokole wakajishuhudia wao wenyewe mara baada ya kuandika kwamba Harmonize na shangazi yake kwa maana ya Kajala ndio waliosababisha wao wakakosa ushindi dhidi ya Simba. Ni vitu vya kawaida, lakini vinakuja kuleta ukakasi zaidi pale ambapo maneno magumu yanatumika, maneno mazito yanatumika na kurifaa kitu ambacho tayari kimeshafanyika. Kwa mfano, ulikuwa ni mchezo ambao kila mmoja ulikuwa ni muhimu kwake. Ulikuwa ni mchezo muhimu kwa The Young Africans, ulikuwa ni mchezo muhimu kwa Simba Sports Club, lakini pia ulikuwa ni mchezo muhimu zaidi kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu hivi ni vilabu vikubwa viwili ambavyo vinaiheshimisha sana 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 ligi yetu, vinaiheshimisha taifa letu na vinaipa heshima nchi ya Tanzania katika medani za kimichezo. Japo wamekuwa na maneno mengi sana ya kuvutana, kurushiana hapa na pale, lakini hii haimaanishi kwamba inaondoa ubora wao, haimaanishi kwamba inaondoa nafasi yao katika nchi hii. So hayo yalikuwa ni maoni ya Juma Lokole. Vipi kwa upande wako, unahisi Harmonize kwenda uwanjani pamoja na Kajala ni sababu ya Young Africans kushindwa kuifunga Simba? Au je, Harmonize kuhudhuria mazoezi ya Young Africans ni sababu ya Yanga Sports Club pia kushindwa kupata ushindi dhidi ya Simba? Na moja kati ya kauli ambayo alizungumza Ahmed Ally, alisema wao kinachowaumiza ni kuona Yanga haina hofu kukutana na Simba, japo timu nyingi sana za kutoka Afrika, ukanda wa Afrika huwa zinahofia zinapokutana na Simba Sports Club, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti, anakuwa hana hofu na wala hawazi chochote na anaamini kabisa anaenda kujichukulia pointi zake muhimu. So maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani na naamini yatakuwa ni muhimu sana ili kufanikisha ama kuweza kuweka wazi jambo hili linaloendelea. Je, ni sahihi au si sahihi? Comment yako ni muhimu, usisahau kusubscribe, kutana on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.